Simulizi Mix.
Karibu sana katika sehemu ya 17 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.
Simulizi Mix.
Kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii, tujikumbushie tu tulipoishia sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tuliona Chuki akiwa kaletewa na shoga yake Minza mpango wa kuuza vitu vya ndani vya nyumbani kwao, yaani viti, makabati, vitanda, vitu vyote vya kaka yake Sudi. Na hivyo Chuki aliafikiana na rafiki yake Minza kwa swala hilo la kuuza vitu. Hivyo wakaamua waende kumtafuta dalali, na pia Sudi alipewa taarifa na mke wake Subira kuwa mdogo wake Chuki anataka kuuza vitu vya ndani. Na hivyo Sudi akampigia dalali simu akamwambia aongee na Roda kwanza ndo atampa ramani yote. Je, nini kitaendelea? Chuki atafanikiwa kuuza vitu vyake au ndo kaka yake ataweka kizuizi? Tuendelee na hii hadithi yetu tujue nini kiliendelea. Sudi alimwambia dalali habari zote utazipata kwa Roda. Itakuwa vizuri ukiwahi asubuhi na mapema, maana Chuki atakuwa hajaamka. Sawa kaka, alisema dalali. Baada ya hapo Sudi aliongea na Kalinge akamwelekeza kwa Roda kama alivyomwelekeza dalali, lakini yeye kama mnunuzi alimwambia Kalinge anunue vitu vyote kwa milioni 2 na wakishamaliza manunuzi watoke mara moja. Baada ya maelezo haya alimpa Kalinge namba ya Roda.
Simulizi Mix.
Chuki na mwenzie Minza walihangaika bila mafanikio. Madalali wanamjua Minza na kesi zake. Kuna kipindi aliwapa dili madalali la kuuza kibanda anachoishi. Mteja aliomba manunuzi yafanyike serikali ya mtaa, lakini walipofika huko mwenyekiti alikataa akisema kuwa nyumba ile haiuzwi. Huyu binti anataka kumtapeli kaka yake ambaye ameshatoa taarifa hapa na wameama shauri ya kero zake. Kuna zuio hapa, pale hapauzwi. Tangu siku hiyo madalali hawaambiwi chochote na Minza wakamwamini. Ndio maana hata biashara hii ya Chuki madalali wamekataa sababu yake. Chuki alirudi nyumbani akiwa hoi. Aliingia ndani saa 1 na kulala huku akiwaza kesho, ambapo amekubaliana na Minza wakutane saa 5 asubuhi ili wamtafute mteja mmoja mmoja. Kwa mara ya kwanza Chuki alikaa kwa heshima na taadhima ya kumwomba Mungu ili biashara yake ifanikiwe. Baada ya hapo alilala mapema, ingawa alichelewa kupata usingizi kwa mawazo. Asubuhi mapema dalali alikuwa anagonga mlangoni kwa Roda. Roda alimfungulia na kumkaribisha. Baada ya salamu, dalali Matias alijitambulisha kwa Roda. Naye Roda bila kuchelewa alimuonyesha chumba cha Chuki na dalali Matias akaenda kumgongea. Chuki alimfungulia kisha akawa anamwangalia. Unasemaje asubuhi yote hii? Habari dada, nimesikia kuna biashara hapa. Ah, alitabasamu. Haya, karibu, ingia haraka. Nataka huyo dada wa chumba hicho asijue kinachoendelea. Mnoko sana huyo. Matias aliingia huku akimwangalia Chuki, binti aliyefanana sana na kaka yake Sudi. Kasoro Sudi ni mstaarabu. Ehe dada, unauza nini hapa? Vyote vilivyomo humu ndani. Haya, subiri niwasiliane na mteja, sawa? Halo Kalinge. Sema Matias. Njoo haraka tuwai biashara. Sawa, mi sipo mbali, nawahi sasa hivi. Matias alimwangalia Chuki na kumwambia, anakuja. Mara ulisikika mlio wa gari ikasimama. Mara Kalinge na watu kama wanne hivi waliingia ndani. Maelekezo yote yalitolewa na Roda bila Chuki kufahamu lolote. Chuki aliamini Roda hajui kitu kuhusu hii biashara anayofanya. Ehe dada, niambie, alisema Kalinge. Biashara ndo hiyo hapo. Hivi vitu vyote hapa sebuleni, vingine huku. Alimfungulia chumba cha kakake ambacho anajua mwenyewe Chuki alikifunguaje, maana kakake alitoka na funguo zake zote. Kalinge aliangalia kisha akamuonyesha chumba ambacho yeye Chuki analala. Kalinge akaona vitu vyote. Ehe dada, unauza bei gani vitu vyote? Nataka milioni 3.
Hiyo pesa nyingi, punguza. Basi 2.5. Tusipoteze muda, nitakupa milioni 2. Kwa kuwa utachukua na nguo pamoja na vyombo vilivyopo makabatini, ongeza 100,000 hapo. Sawa. Kalinge alimwamuru fundi aliyekuja naye afunge vitanda. Mara vyombo vyote kuingizwa kwenye gari. Chuki alipewa pesa yake nao akaondoka pamoja na dalali. Mara alikuja Roda na kaka yake akamwambia, John, shika hii pesa. Chukua vyombo vyote peleka nyumbani kwa mama na usisahau kupeleka funguo kwa mwenye nyumba. Sawa dada, alijibu John.
Simulizi Mix.
Chuki alichukua vyombo vichache vilivyobaki akidai vya kuanzia maisha, akaviweka kwenye beseni. Pesa aliziweka katika mfuko wa plastiki na kuzisokomeza chini ya begi lake la nguo.
Simulizi Mix.
Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Hapa kunaonekana kuna kamchezo kametendeka. Vile vitu kavinunua nani? Ni kweli Kalinge kavinunua au vitakuwa vimemrudia Sudi mwenyewe? Sijui. Kujua yote haya, usiache kuwa karibu na Simulizi Mix kujua nini kiliendelea.
Simulizi Mix.